Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara tarehe 25 mwezi wa 12 2019 iliendelea, ambapo michezo miwili iliweza kupigwa. Mchezo wa kwanza ukiwa ni kati ya Polisi Tanzania na KMC FC ulioisha kwa Polisi Tanzania kuishinda KMC FC magoli 2-1. Mchezo uliokuwa unafuatiliwa na watu wengi zaidi ulikuwa ni kati ya Simba Sports Club na Lipuli FC ama Wanapaluhengo, ulioisha kwa Simba Sports Club kuizabua Lipuli FC magoli 4-0 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Basi haya hapa ni mambo 16 ambayo tumeweza kuyashuhudia katika mchezo huo kati ya Simba Sports Club na Wanapaluhengo Lipuli FC ulioisha kwa Lipuli kukubali magoli 4-0 katika uwanja wa Uhuru. Jambo la kwanza, mchezo ulianza kwa kasi nzuri kabisa, Lipuli wakisukuma Simba, lakini Simba walikuwa imara katika eneo la kiungo na eneo la ulinzi, hivyo Lipuli hawakuweza kupenya. Simba walimiliki mpira vizuri, Kagere, Dilunga kipindi cha kwanza walikosa nafasi za kukwamisha mpira nyavuni. Jambo la pili, Simba na Lipuli zote zilicheza vizuri kipindi cha kwanza, ila ni kwa dakika 20 tu za mwanzo. Baada ya hapo wakaanza kucheza taratibu na kupiga pasi za hapa na pale na kupoteza ile ladha ya mchezo wenyewe. Jambo la tatu, plani ya Simba ilikuwa nzuri. Dilunga na Kapombe walisumbua sana ngome ya Lipuli FC na Kapombe alifanikiwa kutoa assist kwa Kahata na Kahata kufunga vizuri kabisa. Pamoja na kwamba Simba walicheza sana mpira katika kipindi hicho cha kwanza, hawakuweza kutengeneza nafasi nyingi za kuweza kuweka mpira nyavuni. Jambo la nne, Chama hakuwa mtengenezaji mzuri kabisa katika kipindi cha kwanza, maana alimnyima Kagere nafasi kadhaa za kufunga. Jambo la tano, kipindi cha pili Lipuli walirudi kwa spidi ambapo walitaka kuisukuma Simba zaidi wapate goli la kusawazisha, lakini Simba nao pia waliongeza spidi zaidi na Chama kujirekebisha makosa yake ya kipindi cha kwanza na kufanya kazi kubwa kabisa ya kumchezesha Kagere. Jambo la sita, Dilunga hakuwa vizuri sana, lakini alipata bahati ya kufunga magoli mawili. Yote haya yanachangiwa na uzoefu walionao ambao uliweza kumbeba zaidi na vile vile kujua makosa mabeki wa upande wa Lipuli ambayo alikuwa akiyafanya kipindi cha kwanza na yeye kuweza kutumia makosa hayo kupachika magoli mawili. Jambo la saba, Sharaf Shiboub Eldin ndiye alikuwa anaamua timu yake icheze namna gani, spidi ama taratibu. Hivyo aliweza kuchezesha timu yake vizuri kabisa. Jambo la nane, Lipuli kosa walilolifanya ni kutokuiheshimu Simba, maana mfumo wa Lipuli walicheza sawa na Simba. Wasahau ubora na uzoefu wa wachezaji wa Simba Sports Club, wakatamani kuipushi zaidi Simba ili wapate goli, na kitu hicho kiliweza kuwagharimu sana, ambapo pamoja na kuadhibiwa hawakubadilika kabisa. Jambo la tisa, goli la kwanza kwa upande wa mabeki wa Lipuli walizembea, maana Kahata hakukabwa na mtu, na hata Kapombe naye alitoa pasi akiwa free kabisa na beki yupo nyuma yake, kwa maana kuwa alizubaa. Jambo la 10, Lipuli kukabia mipira juu. Simba waliligundua hilo, wakawa wanapiga mipira mirefu, mfano goli la pili ambapo mpira mrefu uliopigwa na Pascal Wawa kwa Chama, walienda kwa spidi na akatoa assist kwa Kagere na kufunga. Kosa lile lile lilisababisha Dilunga kuingia kwa nguvu zaidi na kupata penati ambayo aliikwamisha nyavuni mwenyewe. Jambo la 11, Pascal Wawa tunaweza tukasema kuwa alikuwa ndio master of long balls katika mchezo ambao Simba waliweza kuibuka na ushindi mnono, ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi mnono magoli 4-0 ikiwa ni zawadi ya Christmas kwa mashabiki wao. Jambo la 12, Paul Nonga nahodha wa Lipuli FC na Saliboko waliweza kudhibitiwa vyema kabisa na wasiweze kumuona Beno Kakolanya. Baada ya mchezo Nonga alikiri kuwa Simba aliwazidi, lakini akasema kikosi chao kina maingizo mapya na kocha ni mpya, hivyo anajenga kikosi. Jambo la 13, kocha wa Simba Sports Club Vandenbroeck ameonekana kuimarisha timu yake hasa katika eneo la ushambuliaji baada ya kuona mapungufu ya Lipuli kipindi cha kwanza. Utaona kwamba hata katika mchezo wa FA ilimchukua dakika nyingi kipindi cha kwanza kupata goli la kwanza, lakini kipindi cha pili ikawa ni dhahama kwa wapinzani. Mchezo na Lipuli hadi kipindi cha kwanza kinaisha goli moja, lakini kipindi cha pili mambo yakawa mengine ambapo Simba alipata goli tatu. Hivyo Simba ni hatari zaidi katika kipindi cha pili. Ila siku atakapokutana na wabishi hali inaweza kuwa mbaya zaidi. Wanapaswa kukitumia vizuri kipindi cha kwanza. Jambo la 14, pamoja na kuwa ni sikukuu, lakini mashabiki hawakuweza kujaza uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hii ni tofauti kidogo na michezo ya Simba ya msimu uliopita.
Jambo la 15, Beno Kakolanya alicheza vizuri eneo lake, lakini hata hivyo hakupata kashikashi kubwa ama majaribio mengi ambayo ni hatari sana kutokana na uimara wa beki zake na viungo. Jambo la 16 na la mwisho, kwa upande wa mwamuzi alijitahidi kuchezesha vizuri, lakini makosa ya kibinadamu hayakosekana, ndiyo sababu kuna kipindi wachezaji wa Lipuli FC walikuwa wanamlalamikia. Basi hayo ndio mambo 16 ambayo tumeweza kuyaona katika mchezo wa Simba Sports Club na Lipuli Wanapaluhengo, ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi magoli 4-0. Baada ya michezo hiyo, msimamo wa ligi kuu sasa unasimama kama ifuatavyo. Simba Sports Club anaendelea kubakia kileleni wakiwa na michezo 11 na kujikusanyia pointi 28. Kagera Sugar nafasi ya pili wakiwa na michezo 13 wakiwa na pointi 24. Azam FC nafasi ya tatu wakiwa na michezo 10 na pointi zao 20, sawa na Tanzania Prisons wakiwa na nafasi ya 4 michezo 12 wakiwa na pointi 20. Nafasi ya tano wapo Polisi Tanzania wakiwa na michezo 12 na pointi zao 19 wakiwa wamefungana hapa na Mtibwa Sugar ambao wako nafasi ya sita michezo 13 pointi 19. Namungo FC nafasi ya saba wakiwa na michezo 12 na pointi 19. JKT Tanzania nafasi ya nane wakiwa na michezo 13 na pointi 19. Timu zote hizo zenye pointi 19 zinatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa na mpangilio ule wa majina. Nafasi ya tisa wapo Dar es Salaam Young Africans wakiwa na michezo 9 wakiwa na pointi 18. Nafasi ya 10 wapo Lipuli FC wakiwa na michezo 13 na pointi zao 18. Nafasi ya 11 hapo Coastal Union wakiwa na michezo 12 na pointi zao 17. Mbao FC nafasi ya 12 michezo 13 na pointi 17. Alliance FC nafasi ya 13 wakiwa na michezo 13 na pointi zao 17. Timu hizo zote zinatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa. Na nafasi ya 14 wapo Mwadui FC michezo 13 pointi 15 wakiwa sawa na Biashara United inayoshika nafasi ya 15 ikiwa na michezo 13 na pointi 15, sawa na Ruvu Shooting ikishika nafasi ya 16 michezo 13 na pointi 15. Timu zote hizo zenye pointi 15 tofautiani magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya 17 wapo KMC FC wakiwa na michezo 12 na pointi zao 9 tu. Mbeya City nafasi ya 18 wakiwa na michezo 13 na pointi zao 9. Nafasi ya 19 wapo Ndanda FC wakiwa na michezo 13 na pointi 8, wakati Singida United ndio wanaoburuza mkia wakiwa wamecheza michezo 13 na kujikusanyia pointi 7 tu hadi raundi hii ya 13 ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Hadi sasa kinara wa magoli ni Meddie Kagere akiwa amefunga goli lake la 9 katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.